Naam, mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tumehudhuria katika mkutano ambao umeandaliwa na Shirikisho la Viwanda Tanzania CTI kwenye lengo la kujadili mustakabali wa lile agizo ambalo lilitolewa na Mamlaka ya Mazingira Tanzania NEMC kwamba mwisho wa kutumia vifungashio vya plastiki ambavyo havina ubora ni siku ya leo hii tarehe 8. Sasa mkutano huu wamealikwa wadau ambao wanatengeneza vifungashio vya plastiki, makampuni pamoja na Shirika la Viwango Tanzania TBS pamoja na NEMC wenyewe wapo kujadili masuala mbalimbali. Twende tukashuhudie moja kwa moja kitu gani ambacho kiliendelea katika mkutano huu. Mimi naitwa Yusuf Digosi.
Na wakati huo huo tulikuwa tumetoa muda kwamba vile viwanda vinavyotengeneza vifungashio na vyenyewe viweze kuzaliwa, lakini viweze vile vile kupata nguvu, viweze kuzalisha mali ambayo inaweza ikarejelezeka. Na hilo ndio kubwa. Tunaposema kurejelezeka, maana yake sio kwamba haiwezi kuathiri unapoiacha, lakini angalau unaweza ukapunguza kiasi cha mifuko au kiasi cha vifungashio vya plastiki vinavyokwenda kwenye mazingira. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana wale ambao mna viwanda ambao mmejitokeza kuzalisha vifungashio vyenye viwango, na nawapongeza sana kwa kwenda TBS na kuweza kusajili vifungashio. Na sisi kama serikali tutajitahidi kwa nguvu zetu kuwalinda. Nasema tutajitahidi kuwalinda kwa sababu vile vile tuna nchi nyingi za jirani ambazo zinazalisha vifungashio ambavyo havina lebo wala haviko kwenye viwango na hatujui vinapita kwenye mipaka ipi, kwa sababu kwenye mipaka yote TBS yupo, TRA yupo, kwa hiyo pale ni rahisi kukagua. Lakini sehemu kubwa ya hivi vifungashio vinapita njia za panya. Sasa na mipaka ya Tanzania wengi tunajua, ukiangalia bahari kutoka Mtwara mpaka kuja kufikia Tanga, maeneo ya Holili kule, unakuta kabisa kwamba ni ukanda mzima, ni ukanda mrefu sana. Sio rahisi vyombo vya dola vikao kila eneo. Lakini sio hicho tu, ukizunguka vile vile nchi tulizopakana nazo ni nyingi. Kwa hiyo watu wanachukua nafasi ya kupitisha kwenye hizo njia za panya na hatimaye wanaleta vifungashio visivyokuwa na viwango, na kwa sababu vinakuwa na bei rahisi, kwa sababu hawajalipa kodi wala wameingiza kwa njia za panya na havina viwango, kwa hiyo wanaua viwanda vyetu vya ndani. Na ndio maana tunachukua nafasi hii sasa kuhakikishia wale wenye viwanda kwamba sisi kama NEMC, sisi kama serikali tutahakikisha tunalinda viwanda vyetu vya ndani viweze kufanya biashara, na tutavilinda kwanza kwa kukamata wale wote ambao wanatumia vifungashio visivyokuwa na viwango ambavyo havijasajiliwa TBS. Ina maana hivyo vimepita njia ya panya moja kwa moja. Ina maana hao hawajalipa kodi moja kwa moja. Sasa kama hawajalipa kodi, maana yake wanaua viwanda, wanaua ajira za wale ambao wenye viwanda ndani ya nchi wanatoa hizo ajira. Sasa hatuwezi kuruhusu hilo. Kwa hiyo sisi kama NEMC tutakuwa wakali kuhakikisha kwamba tunawalinda. Lakini pale ambapo ninyi ambao mna viwanda mnapata changamoto, basi tuleteni taarifa. Lakini vile vile wale ambao wanaona kabisa kwamba kuna watu wanafanya magendo mipakani, simu zetu za NEMC zipo, tuna kanda 9, toa taarifa mara moja. Toa taarifa TBS, sisi tutawakamata mara moja ili hatimaye tuweze kuwachukulia hatua zinazostahiki. Lakini vile vile wale ambao wanafanya biashara za kuingiza vifungashio kutoka nje ya nchi kwa mujibu wa sheria, na wao wana haki, lakini basi fuata sheria, kwa maana ya kwamba kama we ni importer, nenda TBS, sajili, utakaguliwa kuhusu kiwango cha hizo plastiki au hizo vifungashio ulivyoingiza ndani ya nchi, lakini tutahakikisha wewe unapovileta usiue soko la ndani. Ukiingiza kwa mujibu wa sheria, lipa kodi unazostahili ili muweze kucheza kwenye ulingo wa masumbwi ulio sawa. Kama ni kushindana kwa biashara, shindana kwa biashara, lakini katika sheria ambazo ziko sawa sawa. Isiwe mmoja yeye anapendelewa kwa kutokulipa kodi, anamuua yule ambaye anatoa ajira na kulipa kodi. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana wale wenye viwanda, lakini nawakumbusha tu kwamba katika kanuni zetu za mazingira ni vizuri mkawa na wanasheria ambao watawasaidia vile vile kuweza kuzitafsiri na kuweza kuzijua, kwa sababu moja ya kanuni za msingi inasema kwamba unapozalisha bidhaa yoyote ile, basi unawajibika kwa uchafuzi wa mazingira wote utakaotokea kwa ile bidhaa yako unayoizalisha. Kwa hiyo kwa maana yake, na Yake ndio maana tunasema ulebo, ili tuweze kujua kama ni plastiki hizo za shrink wrappings au ni chupa za maji au ni plastiki ya kifungashio. Ina maana kwamba zitakapokuwa kwenye mazingira uweke utaratibu wa wewe zikusanywe na wale wenye viwanda vya kurejeleza zisibaki kwenye mazingira. Tukizikuta kwenye mazingira hata kama ni miaka 10 au miaka 20 ijayo, ina maana unawajibika na ule uchafuzi. Lakini hiyo ndio sheria na hiyo ndio taratibu na ndio kanuni. Kwa hiyo sasa ni si vyema sasa hivi ukapata faida ukachafua mazingira, miaka 10 tunakufuata tunasema hebu ingiza gharama ya kusafisha mazingira. Itakuwa si salama na si rafiki kwa wawekezaji ambao mna nia njema ya kuwekeza kwenye nchi hii. Kwa hiyo naomba niwasisitize hilo, lakini niwasisitize vile vile kuhakikisha kwamba mnaratibu ukusanyaji wa hizo takataka nchi nzima. Okay, msiwe tu na kituo kimoja Dar es Salaam. Kama unasafirisha chupa zako mikoani, weka utaratibu ambao hatimaye baadaye zile chupa, vile vifungashio viweze kurudi kwenye mamlaka husika, kama ni kiwanda cha kurejeleza, ili hatimaye mazingira yetu yaendelee kuwa safi. Lakini sio hicho tu, jingine ningependa kuwasisitiza kwamba hebu jitangazeni. Moja ya sifa ambayo sio nzuri kwetu wa Tanzania wengi, ambao tunazidiwa na wenzetu wa nchi za jirani, hatujui kujimarket, yaani hatujui kujitangaza. Kwa hiyo wakati mwingi unakuta kwamba mtu unakuwa na kitu kizuri lakini watu hawajui kwamba unacho. Wana sababu kubwa ni kwa sababu hatujitangazi. Sasa ninyi ambao mna viwanda vya vifungashio, hebu jitangazeni. Okay, jitangazeni kwenye TV, kwenye redio. Okay, wekeni hata mahali mabango basi watu wajue kwamba wapi watapata hizo bidhaa zao. Kwa naomba tu nichukue nafasi hii kwanza kuwahimiza, kuwatoa hofu wananchi kwamba wasiwe na hofu, kuanzia sasa hivi waendelee kutumia vifungashio vilivyokidhi viwango. Vipo vya kutosha kama jinsi CTI alivyotuthibitishia, hakutakuwa na upungufu wowote, na hatimaye baada ya tarehe 8 ambayo nafikiri ni kesho, ni leo, kesho, yes, sisi tutaanza tu ukaguzi, lakini elimu tutaendelea kuitoa. Elimu tutaendelea kuitoa kwa wale wote ambao bado wanafikiri kwamba hawajaweza. Si vyema kupigana faini. Tunajua sasa hivi hela ni ngumu kupata. Sasa wewe umefanya biashara yako nzuri, alafu unaenda kumaliza faida ya biashara yako kwa kulipa faini kwa sababu tu ya kutokujua au kuwa mkaidi. Sasa si nia ya serikali kupiga watu faini, si nia ya serikali kuadhibu, ni nia ya serikali kuwaelimisha wananchi wafuate sheria pasipo shuruti, ili hatimaye wote tuishi kwenye eneo la amani, tufanye biashara zetu kwa amani, na kila mmoja awe na ustawi ule ambao kila mmoja Mungu alikuwa amemkirimia.
Kanuni ya udhibiti wa taka ngumu, ambapo taka za plastiki zipo katika eneo hilo, ilitungwa mwaka 2009. Kwa hiyo sio kanuni mpya. Kwa hiyo huu wajibu wa Extended Producer Responsibility wa kuhakikisha taka zinazotokana na bidhaa zilizozalishwa, mzalishaji kuhakikisha taka hizo zinatoka kwenye mazingira upo nchini tangu 2009. Lakini nimshukuru sana CTI, wametueleza kwamba vipo viwanda vinavyorejeleza, vipo viwanda vya kutosha, ni fursa mpya kote duniani kwa sasa. Labda niseme tu niwape history kidogo. Ajenda ya udhibiti wa taka za plastiki sasa hivi ni ajenda ya kidunia. Nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa kupitia Shirika la Mazingira Duniani UNEP wameshaanza kufikiri, ambapo na sisi pia ni wanachama kwa maana ya Tanzania, wameshaanza kufikiri kwamba labda tuwe na a standalone convention, mkataba udhibiti wa taka za plastiki, kwa sababu tayari imeshakuwa ni changamoto ya kidunia. Kwa hiyo sisi kama Tanzania, sisi kama serikali, sisi kama waratibu wa mazingira, ni lazima na sisi tuchukue hatua. Zimeelezwa hapo mwaka 2019 tulichukua hatua mahususi ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki. Tulifanikiwa wote kwa pamoja. Wazalishaji ambao naamini ndio wanazalisha mifuko ya plastiki ndio wazalishaji wanaozalisha vifungashio vya plastiki leo. Kwa hiyo tulichukua jitihada za pamoja, tulikuwa na vikao kadhaa wakati ule na tukafanikiwa. Wanahabari, tulielimisha umma kwa pamoja, tulifanikiwa.
Sasa hii changamoto mpya tunaamini kabisa na maelezo tuliopewa leo na CTI kwamba tutafanikiwa. Labda tu tuseme kanuni ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki 2019, vifungashio vya plastiki vya vyakula, kilimo, ujenzi, hospitali, usafi havijapigwa marufuku kama alivyosema DG. Kanuni iko wazi, isipokuwa lazima vikidhi viwango vya ubora vinavyotolewa na Shirika la Viwango Tanzania.
Mimi naitwa Luciano Deonatus, ni HSE manager Bora Industries. Bora Industries tunazalisha viatu, safety boot, gumboot pamoja na ndala za kawaida. Na ili tuweze kupeleka sokoni bidhaa zetu, tunatakiwa ili tuweze kupeleka sokoni bidhaa zetu tunatakiwa vifungwe katika vifungashio kama hivi. Kwa tunapofungasha tunaweka bidhaa zetu ambazo ni viatu au ndala, na baada hapo tunaweka tunapaki kwenye box, tunasafirisha. Soko letu sana sana liko Uganda, Congo DRC na hapa hapa Tanzania. Tunapambana kupambana na Mchina, ndio hivyo, lakini tunaendelea na uzalishaji kama kawaida, na tumeshapeleka sample TBS wameshakuja kuchukua sample ya hizi, bado wanaendelea na kufanya test, na tunaweza tukapata result. Nafikiri walisema ndani ya wiki 3 tutakuwa tumeshapata matokeo ya hizi hapa kama zina meet standard. Kwa hiyo tuko pamoja katika kujenga uchumi wa nchi.
Naam, hayo ndio ambayo yamejiri katika mkutano huu. Machache ambayo yamejadiliwa ni pamoja na kuwataka wale wadau ambao wanahusika na masuala ya kutengeneza vifungashio ambavyo vinakidhi ubora ili kuepuka athari za kimazingira ambazo zinaweza zikapatikana. Lakini pia mkurugenzi wa NEMC amewatoa hofu wananchi kwamba vifungashio bado vipo na vipo vingi na vina ubora, kwa hiyo waache ile hofu ambayo imekuwa ikijijenga kwamba huenda vikaisha sokoni. Basi mimi naitwa Yusuf Digosi na kukumbusha uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kote tunatumia Times Majira. Nyuma ya kamera alikuwa ni Idi Lugendo.